Hello guys, yeah, ni World Genius Show. Nasema welcome. Tusikize yanayonisumbua ama yanayosumbua Wakenya wengine, kwa sababu mimi niko na maneno kidogo ya utata ambayo nilikuwa ningependa nipate majibu, kwa sababu tuko na World Genius hapa. Itakuwa ni vizuri pia ajitambulishe na tujue mengi zaidi kumhusu, na pia naona amekuja na rafiki yake, kuna vile wanajuana penye wametoana, pia wao vile wamekuja watatueleza hayo zaidi. So karibuni sana.
Mi ndo the world genius, na leo tumekuja kuongea mambo ya zile vitu zinasumbua watu na zinahitaji akili yani. Ndo tunajitaga magenius. Magenius ndo wanasolve zile vitu ngumu zimeshinda watu wengi, na niko na rafiki yangu hapa anaweza jitambulisha before tuanze kuongea hizo vitu.
Kwa majina tu.
Oh, kwa majina mimi naitwa Samii, niko na wazee hapa. Ni hayo tu.
Okay. So wacha nianze kidogo na World Genius. World Genius. Kuna maswali nilikuwa nayo ya utata kidogo. Hapo kuna mambo kwa hizi dini mbili zetu kama Waafrika kama duniani pia kuna hizi dini mbili ambazo ndio the major ones, Wakristo na Waislamu.
Mhm, mhm, mhm,
Na kuna hii utata kati ya Ismaili ambaye ni mtume na ni Muhammad ambaye ni mtume na Yesu Kristo ambaye inasemekana ni mwana wa Mungu.
mhm, mhm, mhm.
Sasa sijui unaweza kufafanulia kivipi hapo?
Oh, so nitaanza kueleza maanake umesema kuna Muhammad alafu kuna Jesus, lakini Jesus ndo alituangulia, alafu next akakuja Muhammad.
Mhm. Mhm.
So hapo ndo sasa Muhammad alipokuja akasema yeye ni wa mwisho, na Yesu alipokuja akajiita yeye ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Mungu. Kwa hivyo unatuambia Yesu alikuja mbele ya Mtume Muhammad na Muhammad kutumwa na Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Mtume.
So mtume ni mtu aliyopewa ufunuo kuhusu unabii.
Mm. Mhm.
Sasa Yesu alikuja kama mtume na pia kama nabii.
Mhm.
Yeye alikuja, alikuwa anachezea pande zote mbili.
Mhm.
So utume wake ni ile alikuja akaanza kueleza yale maneno Isaya alikuwa anasema,
Mhm. Mhm.
kutakuja nani hivyo, yale mambo John the Baptist alikuwa anaambia watu hivyo, hapo ndo alikuwa kama mtume.
Mhm.
Alafu nabii yeye ndo alitabiria venye kutakuja kuwa mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa dunia.
Mhm.
So inamaanisha Yesu ndo wa mwisho juu alieleza mpaka mwisho wa dunia, na wengine hawajai eleza mpaka hapo, lakini mwisho mpaka dalili za mwisho alizieleza venye kutakuja kuwa. So huyo ndio tunamuita nabii wa mwisho, hatuwezi ita Muhammad.
Sasa hapo tunaweza tenganisha hivi. Yesu ni nabii wa mwisho, lakini Muhammad pia ni mtume wa mwisho.
Mhm. Mhm. Hapana, Yesu
Mtume na nabii ni watu wawili tofauti, kwa sababu mtume ni mtu ametumwa na Mwenyezi Mungu, enda niokolee hawa watu wangu.
ni watu wawili tofauti. Mm. Mhm.
Unaona, akakuja na lile lengo ambalo akuokoa, juu hilo ndio ametumwa kufanya nini?
Mhm. La kuokoa. Mm.
Kutimiza. Na nabii ni mtu anakuja kutabiria, anakuambia kesho yake itakuwa hivi, ya huyo ni nabii.
Mhm. Kama hivi na hivi na hivi.
Sasa nabii na mtume ni watu wangapi? Wawili tofauti.
Mhm.
Sasa mimi hapo naweza kuambia Yesu ni nabii wa mwisho
Mhm.
na Muhammad ni mtume wa mwisho.
Wa mwisho.
Na inakuwaje huyu ni nabii wa mwisho kwa Wakristo na huyu ni mtume wa mwisho kwa Waislamu?
Mhm. Ni kulingana na venye Muhammad alivyojieleza kwa wale watu na venye walimpokea na venye walimwamini. So sisi hii ni generation nyingine tumekuja na hizi vitu ziliongelewa kitambo before si mababu zetu, mababu na maba.
Mhm.
So wao wakaamini venye Muhammad alivyowaambia, wakaamini ni kweli kulingana na venye walikuwa wakimwangalia wakimobserve, wanasema huyu jamaa Lifestyle yake ilikuwa different, venye anatreat watu ilikuwa different. So watu wakaamini yeye ni mtu wa Mungu.
Kunataka kumaanisha hakuna watu wengine wamekuja nyuma yake.
So, venye alikuja, yeye alikuja na akatengeneza kitu yake inaitwa Quran. So hakuna mtu mwingine amekuja na kitu inaitwa kitabu ingine.
Sasa Qurani hii imetengenezwa na Muhammad ama hii Qurani imepeana kwa Mwenyezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikapewa Mtume Muhammad?
Eh. Mm-hmm. Kusema ukweli, Qur'an yenyewe, ukweli wa mambo ni Muhammad alipokea through venye mnasema holy, yani venye Christian wanasema the Bible, mwenye aliandika alikuwa inspired by the
Holy Ghost.
Holy Spirit. Sawa. Pia Quran, Muhammad alikuwa inspired by spirits. So kuna spirits zenye Muhammad zilikuwa zinamuinspire, ndo alikuwa anaandika, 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 anaandika.
Mimi unajua, kulingana na vile huwa nasikia inasemekana Quran ilishushwa Meka, na ndio maana mpaka Meka sasa ni kubwa, na ndio Waislamu wengi wanaenda kuswali Meka kwa sababu wanaamini ama inaaminika kuwa Quran ilishuka kutoka mbinguni ikashukia Mtume Muhammad akiwa Meka.
Mm. Eh. Mhm. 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 Sawa. Kulingana na ule uzito uko kwa hii Quran, Quran kwanza, ukija kufata sana ama usome dini sana, chenye utakuja kugundua hii ni nguvu zingine tofauti na Biblia. Hii iko na nguvu yake tofauti kabisa na Biblia, venye unasema iko na nguvu ya Holy Spirit, hii iko na nguvu yake tofauti.
Nguvu ambazo ni nguvu za kishetani ama ni nguvu za kiungu?
So hizi nguvu tukiendelea sasa kuongea, tutakuja kujua ni za aina gani. Na ukweli leo lazima tujue, manake si ni Afrika au ni wazungu na Waarabu walituletea hizi hivi, na sisi kama magenius ni kuchambua tujue ukweli. Manake tumesoma tukajua kila kitu. So sasa hii ndio kueleza dunia venye kuko, si ya genius to solve problems. Manake hizi dini zinagongana, hizi dini mbili, huyu anamgonga huu, anasema huyu mwingine ni kafiri. Unaona hapo kuna shida. So hii shida inafaa itatuliwe na ukweli wa mambo venye kuko.
Okay, hey guys, naona time nayo pia imeenda na kwa hiyo kipindi kingine kijacho tutakuja kueleza zaidi, waje watueleze zaidi kinagaubaga Quran ilianza aje, mbona ikuwekwa dini moja badala ya hii utata ambao upo saa hii kati ya Quran na Biblia. Tutakuja tufichue zaidi ama tueleze zaidi vile ili happen ama vile ilianza mpaka kukakuwa na huu mgawanyiko wa kidini. Nasema asanteni kwa muda wenu. Till next time. Bye.